Zika hii hapa Azam Complex, Young African dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Azam Complex. Ushindi wa shida sana kwa Yanga leo.
Ushindi mgumu. Yaani unajua Yanga amepambana kweli kweli. Yaani ushindi huu ndio ushindi mtamu kwanza. Unajua aina ya ushindi anaopata Yanga sasa hivi ni magoli fulani ambayo yanaweza kukuua kwa raha. Yaani ni magoli fulani yenye hisia ngumu. Yaani ni aina ya magoli ambayo unapigwa msako kweli kweli, na hii ndio maana halisi ya ligi ya NBC.
Leo umeshangilia?
Ya nimeshangilia lakini mwanangu, aina ya magoli wanaopata Yanga sasa hivi sio masiala. Timu zinapania. Na hiyo yote inasababishwa na nini? Ligi inaenda ukingoni. Yale masuala ya Yanga kushinda goli 7, 8 kiurahisi, nadhani kwa hizi mechi zilizobaki itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ligi inaenda mwishoni na kila timu inatamani ibaki nafasi ya juu angalau isishuke daraja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kila anayokutana nayo.
Watu wanasema ni kama vile wameshamgundua Gamondi style ambayo anaicheza.
Hamna, timu zinakaza. We, ligi inaenda mwishoni, timu zinakaza. Hamna timu ambayo inakubali kupoteza sasa hivi kwa sababu zinagombania zingine top 4. Na kama unavyoangalia, ukiangalia kuanzia mshindi wa kuanzia nafasi ya 10 kushuka chini, pointi zinagandamana gandamana. Ina maana yeyote anayezidi kupoteza anaendelea kushuka. Sidhani kama kuna timu itakubali ifungwe kiurahisi. Na mimi ndo na enjoy. Yaani bato kama hili, mimi ndo nasikia raha.
Unaona mpira.
Yaani unaona quality, naona mpira niliokuwa nautaka ndo unaotaka kuona.
Kwani kule yao akigusa tu mpira watu, "We, vipi umeona nini mule?"
Atora kwa Siao ni aina ya uwekezaji mkubwa sana waliofanya Yanga. Ni quality moja aisee, kwenye ligi hii kuipata ni ngumu sana. Na kinachoniumiza roho zaidi ni yale maneno ya kusema kwamba unamwona yule Yao yule alikuwa aje Simba. Yale maneno yananiumizaga moyo vibaya mno. Haki ya Mungu, yani nikisikia zile kauli Yao alikuwa aje Simba, afu unamwona Yao yuko Yanga na ana perform vile. Mwanangu inauma sana. Hizi kauli mashabiki mziache, mnaniumiza sana moyo.
Unakufa kwa pressure mwenyewe.
Yaani naumia vibaya mno unavyosikia zile kauli kwamba unamwona yule Aziz Ki alikuwa aje Simba. Mwanangu inaniuma vibaya mno yani.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa? Ziko wazi au still zimeshafungwa?
Yanga ni bingwa, Yanga msimu ni bingwa jamani. Tuendelee tu kugombania nafasi ya pili, lakini in case of ubingwa Yanga shatuacha pointi nyingi sana.
Watu wanasema bado game nyingi sana ukiangalia, kwa hiyo si rahisi kusema kwamba Yanga ni bingwa ukiangalia anashinda kwa shida.
Yanga ukiangalia anahitaji mchezo mmoja kushinda na sare moja tangaze ubingwa. Au ni mingapi iliyobaki? Hata kama zimebaki mechi 30, lakini yeye kwake bado mechi mbili. Kwa hiyo Yanga kiukweli ni ngumu sana kumzuia.
Mudathiri haya anaendelea na kazi yake dakika za jioni, na huyu naye alikuwa aje Simba.
Bwana we, bwana we. Unaona sasa maneno yako yanavyoniumiza moyo. Kwa hiyo umeamua kuniumiza, si ndio?
Basi basi.
Ukiangalia sisi anayetusumbua na goli moja. Watu simu zinaita na hawaringi.
Anayewasumbua nani mwenye goli moja?
Sikikibu anatuvimbia na goli moja.
Ila huyu ambaye alikuwa anatakiwa aje Simba.
Simu zinaita. Unajua mwanangu, hii kitu inaniumizaga moyo mpaka kesho. Mwe mnaacha haya mambo bwana. Sio kila mchezaji mzuri wa Yanga atakiwa aje Simba. Mnatuzalilisha bwana.
Watu wanamtupia refa mwamuzi kusema kwamba siku ya leo alikuwa anachezesha hayuko fair, ameongeza dakika chache, lakini pia amekataa goli ambalo liko wazi. Ni kweli umeona hivyo?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Yaani mchezo ulikuwa ni mgumu. Mwamuzi amejitahidi kutimiza majukumu yake, lakini ulikuwa ni mpira wenye kasi, mpira wenye maamuzi, wachezaji walikuwa wanacheza wote walikuwa ni wenye quality. Unajua Kagera Sugar, ukiangalia hata mchezo uliopita, Yanga hakumfunga, walisare. Tafsiri yake nini? Kagera sio mwepesi. Na mashabiki, labda niwaambie tu mashabiki wa Yanga, guys, hii ligi inaenda mwishoni. Msitegemee kwamba kila mechi mtakuwa mnapata matokeo ya goli 7 5 7 5. Timu zimesajili dirisha dogo la usajili, si ndio? Watu wameboresha vikosi. Kwa hiyo na ligi inaenda mwishoni. Hawatopata matokeo rahisi kama walivyokuwa wamezoea. Kwa hiyo maamuzi ya marefa kama haya wayazoee na wayavumilie. Wayavumilie.
Vita MVP unaionaje na ufungaji bora sasa hivi?
Kwanza mimi swali bana linaniumiza nafsi kwa upande wa timu yangu. Sijaona mchezaji ambaye anaweza kwanza akashiriki kwenye tuzo, sioni. Yaani nikianzia kipa hadi juu. Kuanzia kipa hadi forward.
Yaani nyinyi hamwezi kuingiza mtu mchezaji kwenye tuzo?
Yaani labda TFF walete ile mambo ya equalization, waje wa balance mambo. Lakini wakitenda fair, hamna mchezaji wa Simba ambaye ana uwezo wa kwenda kugombania tuzo msimu huu.
MCHOME.
Hakuna mchezaji wa Simba mwenye uwezo wa kwenda kugombania tuzo. Na najiuliza TFF wakisema watende haki, ina maana kuna uwezekano kikosi bora kikatoka Yanga.
Wakisema?
Wasilete mambo ya kubalansi, si mambo ya usawa, si mashabiki wa Simba watajisikiaje. Yaani wakisema watende fair, kikosi kinatoka Yanga.
Yaani hadi Zimbwe ashindwe kuingia huko.
Sasa Mohamed Hussein anaingia kwenye nafasi ya nani?
Babakar Sal mashine ya kukaba.
Asa tuhuzunike kidogo.
Iko mimi hii kitu inaniboa sana.
Ngoma anapiga pasi za mbele.
Kwa mara ya kwanza msimu huu Simba anaingia kwenye tuzo bila kuingiza mchezaji. Yaani msimu kwa sababu kocha tumemfukuza, wale ambao angalau wenye magoli magoli hawapo. Saido ataingia kukaba nafasi ya nani pale kwenye tuzo?
Vipi au
Onana anaingia kukaba nafasi ya nani? Ya Max huyu anaiwika kila kukicha. Yaani mimi kwangu ukiniuliza mchezaji muhimu sasa hivi Yanga, yaani ya Okwasi hiyo, Max Nzengeli huyo, Aziz Ki huyo. Kwa mimi nadhani msimu huu in case of tuzo TFF wana kazi ya kufanya. Na TFF watende haki, kama Yanga wana deserve kuchukua tuzo zote wawape.
hamna kupepesa.
Wasipepese macho. Mi kama shabiki wa Simba nisharidhika na kiwango wanachokionyesha Yanga msimu huu. Kama wana deserve golikipa bora, beki bora, sijui kikosi bora ni cha kwao wapewe.
Watu wanasema bana Aziz Ki sasa hivi ameanza kupata kimuemue, muemko pressure.
Maana tofauti ya Aziz Ki ni hii vita alionayo ya kiatu bwana. Hii vita ni ngumu sana. Ukiangalia Faisali, Azam walichobakiza ni kugombania nafasi ya pili na kumtoa mfungaji bora. Na walishaamini kabisa mfungaji bora wao ni Feitoto. Kwanza wanambrandi kwa kumtengenezea nafasi nyingi. Yaani Kipre Junior assist zinaongezeka kwa ajili ya Fei. Kwa mimi naamini kabisa Aziz Ki kazi anayo na naamini watapambana.
Kesho vipi bana, yaliyomo yamo?
Kesho ni vita ya nyenzake na nyenzie. Prince Dube ashatuvujishia siri kwamba kuna ushabiki humu ndani. Kwa hiyo nadhani kesho huenda ukawa ni mchezo wa kawaida. Lakini pia kwa kuwa itakuwa ni vita ya nafasi ya pili na Azam naye anahitaji klabu bingwa, kunaweza ukaja at the same time kaugumu fulani, lakini for the first time kesho Simba anashinda.
Yaani umeanza kutabiri kwamba Simba anamfunga Azam.
Leo naamini kabisa Simba anashinda. Kwa sababu gani? Kwanza Simba safari hii imemuheshimisha kocha mzawa kwa mara ya kwanza. Imempa heshima Mgunda afanye maamuzi yake. Ukiangalia aina ya kikosi na wachezaji wanaotumia Mgunda, Benchika alikuwa hawatumii. Na ningependa kutumia fursa hii kuwaambia viongozi wa Simba waendelee kumheshimisha Mgunda, waache dharau. So anapambania hivi timu ikifika juu wanampiga chini, zile ni dharau wanazotuletea Tanzania. Mgunda ni kocha mzuri na anaisaidia timu, tunaendelea kupata matokeo mazuri. Na kesho inshallah Simba kwa kupitia Guardiola mnene tunapata matokeo.
Kumbe angekuwepo Guardiola Mnene hata msinge kula 5.
Tungepigwa lakini zisingefika hizo. Tungepigwa.
Sasa wanasema angekuwepo ya shida za 5-2.
Guardiola ni kocha, yule jamaa ni kocha, sema viongozi wa Simba si wanadharau.
Bana kapumzike ndugu yangu.
Bana, nashukuru sana.
Ya Engineer Hersi kwenda Kongo ni safari yenye mafanikio makubwa kwa klabu yetu, na hivi karibuni, nasema hivi karibuni maanake si muda mrefu, hivi karibuni nyie mtakwenda kuwa mashuhuda wa nini ambacho rais wa mpira Engineer Hersi Said kilimpeleka Kongo na kukutana na Moise Katumbi, na mtakwenda kujua manufaa makubwa ambayo kama Yanga tutayapata kwenye safari hii ya Engineer aliyokwenda Kongo hivi karibuni. Yaani nikipiga hesabu ni siku 10 zijazo, mtakwenda kujua. Siku 10 zijazo mtakwenda kujua engineer na yale mafaili yake. Unajua kuna faili jeusi mliliona lile? Ilikuwa mawili. Mawili, mtakuja kujua alifunika nini mule.
Sawa, swali la mwisho, kuna hili la Kibu Denis.
Swali la mwisho, Kibu Denis kafanyaje?
Kuna hili la Kibu Denis.
Simjui huyo mimi.